People of Nyanza, people of Siaya, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo tumefika hapa kuomboleza pamoja na familia za wale vijana wetu ambao waliuawa kupitia risasi iliyofyatuliwa na polisi wa Kenya, na tumehuzunika mno Kenya nzima. Naomba mnisikilize, nitakuwa mfupi sana kwa maneno, lakini nitakayoyazungumza pengine yana ushawishi mkubwa sana. Mimi naamini Inspector General wa Police hajasoma katiba 2010 ya Kenya. Kama ameisoma, Senior Counsel Martha, Senior Counsel my brother and Governor of Siaya, Senior Counsel Amollo Otiende, I refer us to Article 243 of Constitution 2010. This article establishes the National Police Service, not the police force, Police Service. Article 245 establishes the office of the Inspector General of Police. I refer us to those articles. Now, the only way Koome can get away with criminal liability here is to resign. And even if he resigns, it is not enough. He can only get away if he establishes under Article 245 that was given instructions by Kindiki to do what he did, trying to kill Baba. I was with Raila when they hit him mara 10. Tulipo escape na Kioni alikuwa nyuma yetu, tukafika mahali kwa tulikuwa tumejificha kwa hoteli moja Arafa Utuju. Baba akaniambia, "Come and I show you something." Alienda akanionyesha, angalia hii bullet moja, bullet mbili, hii ilikuwa inanilenga, bullet ya tatu. Mungu ni mwema, gari yenyewe ilikuwa kabisa ya kiongozi, hawangeweza. Kama sio hiyo gari, tungekuwa tukiongea mambo mengine Kenya hii. Macho yangu mwenyewe nikaona, nikathibitisha kwamba hii ni risasi from what Brother Jim Orengo refers to as assault rifles. Assault rifles ya kwenda ile ambayo ingepigana na Al-Shabaab na watu kama hao. Ilikuwa inaelekezwa Raila Amolo Odinga. That was after the battle, ndugu, the battle of Pipeline. We have been in demonstrations before with some of our colleagues who have since wamesalimu amri. Remember siku za CORD, tukisema kina Hassan waende na walienda. Tulifanya demonstration tukapigwa tear gas, lakini hii ilikuwa vita. Hii haikuwa mambo ya tear gas, hii ilikuwa ni kumaliza Raila once and for all. Wengine walisema hivyo, walisikika akisema they want the final solution ya to do away with Raila Amolo Odinga. Lakini Mungu ni mwema, Raila ako hapa. The battle of Pipeline. Hatujasikia wale watu walikamatwa wameonyeshwa kwa runinga za dunia. Somebody with assault rifles akimpiga piga gari yake na hata ya media car hajashikwa. Na huyu Koome alisikika baada ya kwenda kuiba kondoo za Mama Ngina Northlands, wakisema they are going to watashika waliokuwa wanahusika. Remember the story of invasion of Northlands. Nobody has been apprehended.
So what we trust, tunaamini yapi, maneno gani, I mean maneno yapi anaweza kuyazungumza hao Wakenya wazalendo wakaamini wa hiyo Inspector General? So hivyo akionyesha kwamba he received written instructions under Article 245, Senior Counsel Jim Orengo, the only way he can get away with it, if he says he received the written instructions to go and try to assassinate Raila Odinga. Mimi niliponea chupuchupu Mathare na yale magari ambayo again ndugu Jim Orengo alikuwa akizungumzia. Hii haikuwa malori ya kawaida, yanabeba yale Maria, hiyo inabeba sumu, chemicals za kuwadhuru watu wa Kenya. Therefore, we shall not deal with this matter. I don't believe this matter of police brutality is even for our team in the dialogue team. This is a bigger issue. This is a very serious matter and it should be addressed separately. Kwa hivyo mtu anaweza kutolewa kama Inspector General of Police kama mwenda wazimu, kama ni bankrupt, kama ana fail under chapter 6 on integrity. And therefore that's why I believe who Inspector General, if indeed he is an Inspector General, whether he has actually read the Constitution. And let him not bring the good people of Meru. Mimi natoka sehemu ile ingine ya Meru. Meru kwangu ni nyumbani. Wameru hatuwezi na Watharaka pale, ndugu zangu, majirani zangu, tuaibishwe na mtu mmoja anajiita Koome na kusema kwamba anadhulumiwa kwa sababu ni Mmeru. Haiwezekani. So we have to deal with him. Therefore my advice today out of Bondo, if indeed there's rule of law in this country, by the way, Ruto anaweza pia akamfuta kazi, ingawaje alikuwa approved na bunge hili. Hili bunge hamkukumbuka, when I remember was in Germany, wakati Raila alirudi after the 2017 elections, na yule alikuwa in charge ya kupiga watu tear gas that time, Koome mwenyewe alikuwa anatupa mawe. Kwa hii statement anasema, "What do you expect of us?" Hamujaisoma hii maneno, amesema maneno makubwa. Sasa anasema, "What do you expect of us?" Kama mtu anakuja na mawe na sisi tuko na bunduki, what do you expect of us? Now he forgets this is not anymore Kenya Police Force. This is Kenya Police Service. Utumishi. Therefore, mimi naona swala hili limeghadhabisha watu wengi sana, Wakenya wote. The most honorable thing, and even when in addressing our international friends, if you think this Kenya, this country, can be a nation under the rule of law, which it should be, but unfortunately, right now, it's a nation under police brutality. Then you have to advise accordingly. Koome does not qualify, as we speak, to be the Inspector General of Kenya Police. Mimi maliza yangu na Koome. Wangapi wanakubaliana na mimi? Because hata mambo ya Shakahola angekuwa jamani amegundua watu 400 wameuawa kule. Therefore anybody at the level of the Inspector General ambaye anasema viongozi wanaweza kwenda na kurent miili, yaani kununua miili kwa morgue, that is why I'm saying under Act Chapter 6 of the laws of the Constitution of Kenya, he completely falls short and he should resign. That is a message I wanted and myself, na najua kwamba watu wengi hapa wameghadhibika sana. Kwanza mtu anaitwa Wajackoyah ameongea Kijaluo ile kali. Sijawahi kumsikia Millie Odhiambo, my learned sister, akiongea ile lugha aliongea hapa. Na kuna daktari hapa aliongea ingine mbaya. Watu wameghadhabika. And therefore mimi naona tu tukubaliane kwamba tujitahidi, Kenya ni yetu sisi zote. We agree that every inch of Kenyan territory belongs to Kenya.
And we have equal rights and responsibilities. We cannot negotiate the issue of rights. Kwa mfano, ni haki kabisa kikatiba, kisheria kwamba aliyekuwa Prime Minister wa Kenya, Raila Amolo Odinga, is entitled under the Kenyan law to proper protection. Mimi ningekuwa Ruto, ningekimbia sana kuhakikisha Raila anapata askari wote. Imagine kama Raila anahujumiwa. Just imagine. Just imagine. Na swala hili, even before the talks, hatutaki kulizungumzia because yale ambayo wametupeleka kule ni kuhakikisha kwamba tunaweka haki za wananchi kwanza mbele. Ajenda yote tutaikubaliana naye Jumatatu.